Askofu atamhoji mkuu wa shirika kuhusu huyu kijana.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba ameonekana anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu. Sasa mkuu wa shirika la Madonda Matakatifu ya Yesu Stigmati naye atawaita vijana wake.
Wale watakaopewa daraja la ushemasi wajongee hapa. Alex Gaitani Lukwawila.
Nipo.
Gregory Kwabane Lelimo.
Nipo.
Onesmus Paul Ngo.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwawekee hawa ndugu zetu katika daraja la ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuuliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wameonekana wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu. Basi tunawaalika wateule hao wa ushemasi waende wakakae mahali palipoandaliwa. Tuwasindikize kwa makofi ya shukrani. Ninamwomba mkuu wa shirika wa Misionari Damu Azizi ya Kristo kwa ajili ya kuja kuwaita makandidati wa daraja ya upadri.
Wale watakaopewa daraja ya upadri wajongee hapa. Shemasi Abibon Laurent Rukiza.
Nipo.
Shemasi Bonaventure Aquilini Maro.
Nipo.
Shemasi Livinus Benedicto Ndamwesiga.
Nipo.
Shemasi Revocatus Charles Gimbuya.
Nipo.
Shemasi Abelhard Ismail Dimoso.
Nipo.
Shemasi Aidan Alphonse Mtui.
Nipo.
Shemasi James Titus Makinda.
Nipo.
Shemasi Apolinus Ludovic Biarugaba.
Nipo.
Shemasi Joseph Richard Msumeno.
Nipo.
Shemasi Ernest August Shirima.
Nipo.
Shemasi Gregory Joseph Ndeshilo.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru.
Basi sasa tuwasindikize hawa wateule wa daraja ya upadri warudi kwenye viti vyao na tuwe tayari kumsikiliza Baba Askofu kwa homilia.
Na mpenzi msikilizaji wa Radio Mwangaza, mtazamaji wa Mwangaza Digital, lakini msikilizaji wa Radio Habari Njema kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ni madhehebu haya ya daraja takatifu ya ushemasi pamoja na upadrisho. Na kama ambavyo basi umesikia uteuzi huo, mashemasi wanne wameteuliwa rasmi kupewa daraja ya ushemasi na mashemasi 11 wameteuliwa kupewa daraja ya upadre. Na kinachofuata sasa, mpenzi msikilizaji, ni homilia takatifu ambayo Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya atatoa homilia hiyo, zaidi sana ikiwagusa mashemasi pamoja na mafrateli, lakini zaidi sana hata sisi wasikilizaji. Karibuni.
Muda mfupi ujao mtakuwa mashemasi kamili na mapadre kamili. Mnafikiri watu wanategemea nini kutoka kwenu? Baadhi ya watu mtakaokutana nao watataka muwe watunza maadili ya jamii, Keepers of public morals, right? Likitokea jambo lisilo la haki kwa mfano, halafu ukalikemea, watu wa namna hiyo watakuambia hilo halikuhusu. Watakuambia kazi yako ni kanisani, kazi yako kuhubiri, kazi yako kubatiza, kazi yako kufunga ndoa, kuzika na kadhalika. Hilo ni kundi la kwanza la watu mtakaokutana nao. Kundi lingine ni wale ambao watataka mhalalishe kile wanachokifanya. Siku hizi kuna gumzo kuhusu ndoa ya jinsia moja na kadhalika. Sasa hao kwako watataka uhalalishe hilo. Wengine watataka ufanye vitu ambavyo vitakufanya uwe social worker, kama mtu wa ustawi wa jamii vile. Na wengine watategemea mwape majibu ya maswali magumu. Mimi kuna mmoja alikuja kwangu, kijana ambaye alikuwa hana kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo akawa anatazama television, na katika television kulikuwa na mhubiri mmoja anahubiri kwa nguvu kweli, na alikuwa anafanya miujiza, anaponya watu, angalau ilionekana hivyo. Na baada ya mahubiri yake au pale mwishoni akasema, kama kuna mmoja ambaye hana kazi na anayenitazama sasa hivi kwenye television, atoe sadaka kwa kutumia namba iliyo hapo chini, amtumie hela kwa maneno mengine, na baada ya muda lazima atapata kazi. Kwa hiyo kijana alikuwa hana kazi, kwa hiyo kweli kapeleka pesa, kapeleka, akapeleka tena, akapeleka tena. Sasa baada ya miezi 6 akawa hana kazi bado. Kwa hiyo akaja kwangu sasa nimpe jibu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kama yule aliyenidanganya kwenye television. Sasa niambie nifanye nini? Kwa hiyo kuna watu watakaokuja kwenu kwa maswali kama hayo. Kwa hiyo mtegemee watu mbalimbali watakuja kwenu na matatizo mbalimbali. Lakini swali la msingi ni, na Mwenyezi Mungu anategemea nini kutoka kwenu? Hilo la muhimu zaidi. Jibu lipo katika Injili tuliyosikia sasa hivi kutoka Yohane sura ya 13 mstari wa 12 na kuendelea pale. Yeye mnafahamu kwa alichosema. Yesu aliwafundisha wafuasi wake, mitume wake mambo mengi sana. Na ungetegemea kwamba baada ya kuwafundisha hayo yote angewaambia kwamba nendeni sasa mkafundishe ile teolojia ya nguvu niliyowafundisha, nendeni mfafanue Utatu Mtakatifu kwa utaalamu kabisa, watu waelewe. Lakini ajabu sana, Yesu anawaambia nimewaosha miguu, mkaoshe watu miguu. Ndio sentensi yake, wosia wake wa mwisho kabla hajafa. Very interesting.
Very interesting. Kwa maneno mengine anawaambia hivi, ushemasi na upadre ni utumishi na sio bwana mkubwa. Nilikutana na sister mmoja kutoka Kongo, nikamuuliza umekuja kufanya nini hapa Tanzania? Akasema nimekuja kutumika. Nimekuja kutumika. Nilifurahi sana neno hilo. Kiswahili kilikuwa nampiga chenga, lakini alisema kweli kwamba amekuja kutumika. Na nyinyi mkumbuke hilo. Unapata daraja mkatumike, mkawe wakunga, mkasaidie watu wazaliwe kiroho katika ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi yenu kubwa. Kwa hiyo naombeni sana kwamba mjue Mwenyezi Mungu anataka mkayaendee maisha ya watu, mwafanye watu wawe na furaha, watu wawe na amani, watu wawe na matumaini, watu wawe na mapendo. Hiyo kazaneni kabisa katika hilo. Na sisi je, tunategemea nini kutoka kwenu? Kwanza kabisa tunategemea muwe mfano mzuri kwa wengine. Somo la pili limeeleza hilo sana. Muwe mfano mzuri wa sala, mzuri wa maadili, kazi, hivyo yote. Hatutegemei ninyi muwe na utapeli tapeli hivi, waongo waongo hivi, hata wala hatutegemei muwe watu wa kukimbizana sana na anasa. Hapana. Tafadhali sana. Always remember that your mistakes are magnified while your good deeds go unnoticed. Keep that in mind always. Tunategemea kutoka kwenu msimame na kutetea wanyonge. Please, the marginalized. Tunategemea kwenu mkawape watu maisha, na hasa vijana kwa namna pekee. Unajua siku hizi utasikia watu wanasema vijana wa siku hizi bwana, kizazi cha hovyo sana. Kila anayefungua mdomo mtu mzima ni kulaani vijana. Sasa naomba kwenu isiwe hivyo. Hiyo sentence isitoke kwenye midomo yenu hata mara moja. Badala ya kuwa laani vijana, naomba muwaone vijana kama watu wanaohangaika kutafuta identity, utambulisho. Ni watu ambao wana mawazo mengi ambayo hayaendani na umri wao wakati mwingine. Ni watu ambao wanaona wazazi, walezi kama watu wanaowanyima uhuru. Kwa hiyo wanataka kama kujitafutia uhuru vile, lakini kwa njia isiyo sahihi. Kwa hiyo basi mimi nawaona hivi, nawaambia hivi, msiwahukumu vijana kama vile wamekuwa gogo la mti ambalo ni useless. No, never do that. Badala yake waoneni vijana kama gogo la mti ambalo ukilichonga vizuri kwa usanaa nzuri utapata malaika ndani yao. Kwa hiyo kusanyeni vijana na wasaidieni. Kwenu ninyi mnaopewa upadre leo, nitakuwa sijawatendea haki kama nisiposema kitu kuhusu Ekaristi Takatifu. Ni katika Ekaristi Takatifu habari njema ya upendo wa Mungu inaonekana na kujidhihirisha waziwazi. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ndio majumuisho ya upadre wenu. Na ndio maana mashemasi hawawezi kuadhimisha misa, hawajafikia hiyo. Katika Ekaristi Takatifu ndipo mahali ambapo pekee ambapo mnawaunganisha watu na Mungu kwa namna pekee kabisa. Mtakatifu Francisco wa Asizi, mwanzilishi wa shirika langu, Alisema hivi, kama ninatembea barabarani nikakutana na padre na malaika, nitamsalimia kwanza padre, alafu malaika baadaye. Kwa nini anasema hivyo? Anasema kama padre anamshusha Yesu wa Ekaristi altarini, malaika hawezi. Kwa hiyo padre ni wa muhimu zaidi. Naomba mkumbuke hilo, na kila mtakapoadhimisha Ekaristi Takatifu, iadhimisheni kwa heshima kubwa bila purukushani. Nimalize kwa kuambia hivi, mashemasi na mapadri wangu wateule, kumbukeni siku zote kwamba nyuma ya kila taji kuna msalaba. Behind every crown there is a cross. Kwenu wale wapendwa, kuna hatari ya kuwaona mashemasi na mapadre kama ndio watu wanaotakiwa kuishi vizuri maagizo ya Mwenyezi. Hatari hiyo ni kubwa. Hapana. Sisi sote kwa ubatizo wetu tunatakiwa kuishi maagano hayo kama wao. Kwa hiyo kama wewe ni baba au mama, ishi vizuri hicho cheo chako. Kama wewe ni mwajiri au mwajiriwa, ishi vizuri hicho cheo chako. Kama wewe ni mwalimu, sijui daktari, sijui nesi, sijui mwimbaji, ishi vizuri hicho cheo chako. Kwa hiyo tunapoendelea kuwaombea wateule hawa, tujiombee na sisi wenyewe ili tuweze kutimiza wajibu wetu vizuri. Mwisho, na waalika wote tuombee miito. Vijana wengi wapende kuwa watawa na mapadre, na sisi wazazi tusiwe kikwazo kwa hawa vijana. Tuwaruhusu wafanye kazi ya Mungu. Ndugu wapendwa, kwa kuwa hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu, karibu watapewa daraja ya ushemasi na upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa madaraka hayo watakayopewa kwa Bwana. Nao watakuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, ambaye kwa mwili wake, yaani kanisa, hujengwa bila kukoma hapa duniani. Kwa njia ya huduma hiyo kuwa taifa la Mungu na hekalu la Roho Mtakatifu. Wakiunganika na ukuhani wa maaskofu, mapadre na mashemasi, watawekwa wakfu ili waihubiri Injili, walichunge kundi walilotakatifuza taifa la Mungu, na waziadhimishe ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nao wayatende hayo yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba vyote muwatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Nanyi wana wapendwa sana, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili kama yeye alivyotenda, nanyi mtende vivyo hivyo. Hivi punde mtakuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alijidhihirisha kati ya wanafunzi kama mtumishi. Yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika mapendo. Watumikieni watu kwa uchangamfu kama mnavyofanya kumtumikia Bwana. Madamu hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Tazameni kila uchafu na uchoyo Ni kama kutumikia miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kutumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa upya kama wana wa Mungu. Mkiimarishwa na kuthibitishwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele ya Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikose kuitumainia Injili ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Nanyi litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mnalolihubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, "Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako." Nanyi wana wapendwa sana, mtakaopewa hivi punde daraja ya upadre, mnaitwa kuitekeleza huduma ya mafundisho matakatifu kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi mlilipokea kwa furaha. Mkiitafakari sheria ya Mungu, angalieni daima msadiki yale mtakayoyasoma, na mkafundishe hayo mtakayoyasadiki, na mkashike hayo mtakayoyafundisha. Hivyo mafundisho yenu yawe chakula cha taifa la Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa waamini wa Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanyeni kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu waamini watatolewa kama dhabihu ya kiroho inayounganishwa na dhabihu ya Kristo, ambayo sadaka ambayo pasipo kumwaga damu itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo haya. Kwa hiyo fahamuni, eleweni vizuri mnachokifanya na igeni hayo mnayoyatenda, ili kila mtakapoadhimisha, madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kutiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea watu taifa la Mungu. Kwa sakramenti ya kitubio mtawaondolea watu dhambi, na kwa jina la Kristo na kanisa.
Mtawafariji wagonjwa kwa kuwapaka mafuta matakatifu. Mnapofanya ibada takatifu, mnaposema sala za shukrani na kuomba kwa ajili ya taifa la Mungu na kwa ajili ya ulimwengu wote, kumbukeni ninyi mmetwaliwa kati ya watu kwa kuwekewa mikono kwa ajili ya watu na mambo yamhusuyo Mungu. Na hatimaye, wanangu wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo aliye kichwa, mchungaji, mkiungana na askofu na mkuu wenu wa shirika na chini yake. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Mkazieni daima macho yenu mchungaji mwema ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Ndiye aliyekuja pia kuwatafuta na kuwaokoa wale wote waliopotea.
Baada ya homilia hiyo kutoka kwa Baba Askofu Mkuu, sasa wateule wa upadri watarudi sehemu ile ya chini pale. Nitawaalika wale wateule kwa daraja ya ushemasi, watakuja kwa ajili ya mahojiano na Baba Askofu. Nawakaribisha wateule kwa daraja ya ushemasi. Karibuni. Naomba mpande mpaka hapo mbele ya Baba Askofu.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Twataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa mapadre maendeleo ya taifa la Kristo?
Nataka.
Je, mwataka kuishi siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, mwataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, mwataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yenu, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa Yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yenu hii?
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu yake mtavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi mteule mmoja mmoja atamwendea Baba Askofu kwa ajili ya kuahidi heshima na utii. Atapiga magoti mbele ya Baba Askofu akiwa amefunga mikono yake katikati ya mikono ya Baba Askofu, ataahidi heshima na utii.
Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Basi sasa ninawaomba mashemasi wateule warudi katika viti vyao na kuwaalika wateule kwa daraja ya upadri watajongea mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya mahojiano. Naomba msogea.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi Na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mtakalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mtakalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Kwa msaada wa Mungu.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi baada ya mahojiano hayo na Baba Askofu Mkuu, sasa mteule mmoja mmoja ataenda mbele ya Baba Askofu Mkuu na kupiga magoti kwa ajili ya kuahidi heshima na utii.
Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Amin.
Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Amina.
Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Amina.
Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako wa halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Basi baada ya wateule hawa daraja ya upadri kuahidi heshima na utii mbele ya Baba Askofu, basi sasa tufuata kuwaombea kusali kwa pamoja litania ya watakatifu. Baba Askofu atatuongoza kwa maneno ya mwanzo wa litania, nasi wengine tutapiga magoti. Mashemasi wateule na mapadri wateule watajilaza kifudifudi. Naomba mashemasi wateule msimame. Baada ya maneno ya mwanzo wa litania, tutapiga magoti na wanakwaya watatuongoza kusali litania.
Na mpenzi msikilizaji wa Radio Mwangaza na msikilizaji wa Radio Habari Njema jimboni Mbulu, tupo katika madhehebu ya daraja ya ushemasi pamoja na upadre, na yale ambayo ametoka kuyasikia hivi punde ni mahojiano ambayo moja kwa moja Baba Askofu ameyafanya pamoja na mashemasi pamoja na mafrateli. Katika mahojiano hayo basi, kama ambavyo tumesikia, wateuliwa walihojiwa na Baba Askofu ili basi wao wenyewe kwa midomo yao waweze kukiri kile ambacho wanakiendea, yale yote ambayo wanayaendea, lakini zaidi sana kuweka utii kwa askofu wa jimbo, lakini zaidi sana pia kwa mkuu wa shirika.
Kwa mazingira hapo ulipo, kama upo kwenye mazingira mazuri ya kupiga magoti, piga magoti.
Kwa sasa basi nikurudisha moja kwa moja
Kama utakuwa kwenye mazingira ya kusimama, basi usimame,
kwa katika adhimisho hili ili tuendelee na litani ambayo inaendelea.
au unasimama au unapiga magoti.
Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awamiminie kwa huruma neema ya baraka yake hawa watumishi wake aliopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi na upadre.
Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, watakatifu Yohane na Yakobo, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felicita, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Saveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Revocatus, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kupaa kwako mbinguni, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu Francisco na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Wateule hawa upende kuwabariki, na wateule hawa Sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako. Uwatakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kutolewa ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba mashemasi wateule na mapadri wateule msimame. Sasa tunaomba mapadri wateule mrudi kwenye viti vyenu, wabaki mashemasi wateule. Baba Askofu atawekea mikono mashemasi wateule na baadaye atasala sala rasmi ya kuwaweka wakfu.
Uwe nasi, e Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mapaji kwa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima huyapanga yote, na kwa njia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yote, wakitimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Hivyo mwanzoni mwa kanisa, mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliochagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema, wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe nao Waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakisha wateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, uwatazame kwa wema hawa watumishi wako tunawaweka wakfu katika daraja ya ushemasi ili watumikie katika altare zako takatifu. E Bwana, tunakuomba uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zako za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na waliofukara, wanyenyekevu katika cheo chao, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwanao hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Tumshukuru Mungu kwa vigelegele na nderemo kwa sala hiyo. Sasa hawa ni mashemasi. Tuna mashemasi wanne wapya. Tumshukuru Mungu kwa makofi mengi. Basi hawa mashemasi wapya watavalishwa mavazi yao ya kishemasi. Naomba muwavalishe ili baadaye tuendelee na zoezi la kukabidhiwa kitabu cha Injili. Wale ambao wanawavalisha mavazi ya kishemasi, mashemasi wapya hawa wanne, waje wawavalishe mashemasi hao mavazi yao.
Basi sasa shemasi mmoja mmoja ataenda mbele ya Baba Askofu na kupiga magoti kwa ajili ya kukabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Basi sasa ninaomba mashemasi wapya mrudi katika viti vyenu mkaketi, na kualika mashemasi ambao wameteuliwa kwa daraja ya upadri, nanyi mjongee hapa mbele ya Baba Askofu. Baba Askofu atasali sala ya kusihi. Baada ya hapo watapiga magoti. Baba Askofu atawekea mikono pamoja na mapadri tulioko hapa kanisani kwa ajili ya kuwaombea hawa mapadri wateule.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awaongezee hawa watumishi wake aliowateua kwa daraja ya upadre mapaji yake ya mbinguni.
Naomba mpige magoti. Baba Askofu atawekea mikono na mapadri wote tulioko kanisani tutakuja kwa ajili ya kuwekea mikono hawa mapadri wateule.
Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, msikilizaji wa Radio Habari Njema kutoka jimboni Mbulu, tendo linaloendelea sasa ni kuwawekea mikono mapadre wateule hawa mara baada ya daraja ya ushemasi kukamilika. Sasa kilichopo, tupo katika daraja ya upadre, na ishara hii basi ni kuwaombea kabla ya Baba Askofu hajasali ile sala rasmi ya kuwaweka wakfu, ili basi kuwaingiza rasmi katika urika ule wa upadre. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital, nikwambie tu adhimisho la ibada ya misa hii takatifu limejumuisha madaraja mawili matakatifu, daraja ya upadre pamoja na daraja ya ushemasi. Na punde tu tumetoka kuwapata mashemasi wa nne ambao wamepata daraja ya ushemasi rasmi. Na katika tukio hilo basi Baba Askofu aliweza kuwaombea na kuwaweka wakfu, lakini pamoja na hayo walikabidhiwa kitabu kile cha Injili, tukitambua kwamba kazi rasmi ya shemasi ni kusoma pamoja na kutangaza Injili, kusoma Injili takatifu pamoja na kuihubiri neno la Mungu. Kumbe basi tunawiwa kuwaombea kama ambavyo Baba Askofu amesema, ili waweze kuishi vyema ushemasi wao. Na katika tukio hili sasa la mapadri wateule hawa wapya ambao tunatarajia kuwapata muda si mrefu, mashemasi takribani 11 ambao wanatarajia kuwa mapadri muda si mrefu. Sasa hivi kinachofuata ni tukio la kuwaweka wakfu, na mapadri wanapita mbele yao wakiwawekea mkono mmoja baada ya mwingine. Na nikujuza tu mpenzi msikilizaji, kuna mapadri zaidi ya 100 katika adhimisho hili la misa takatifu, na hawa wote wanapaswa kupita, kila mmoja akimwekea mkono padri mteule ambaye hivi punde atakuwa padri kamili, mikono katika kinywa chake, ikiwa ni ishara ya kumwombea na kumkaribisha katika ulika huo wa upadri. Na mara baada ya tendo hilo kukamilika, Baba Askofu atasali ile sala ya kuwaweka wakfu mapadri hawa, na mara baada ya sala hiyo tutakuwa tayari tumepata mapadri wapya 11, na kisha watavalishwa mavazi yao ya kipade, yaani kazula, lakini pia hata stola ambayo wameivaa kishemasi itabadilishwa, badala ya kutoka upande wa kushoto kwenda wa kulia, itakuwa ikitoka nyuma na kudondokea katika vifua vyao, ikimaanisha sasa ni makuhani. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tuendelee kufuatilia maadhimisho haya, tuendelee kuwaombea mapadi hawa wapya ambao basi wameamua kwa hiari yao wao wenyewe, kama ambavyo tumesikia katika mahojiano na Baba Askofu kuhusiana na wao kukubali kuingia katika wito huu mtakatifu wa upadre, kukubali kuwa watumishi, kukubali kulichunga kundi la kondoo wa Bwana. Kumbe basi sisi kama Wakristo tunapaswa kuwapa msaada, kuwaombea, kuwa pamoja nao, ili basi yale ambayo hamu ya moyo yao yaweze kukamilika, waweze kuyatenda kikamilifu kabisa. Na adhimisho hili kama ambavyo nilikujuza hapo awali linaongozwa naye Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dodoma, Baba Beatus Kinyaiya, lakini pamoja nao wapo wakuu wa mashirika. Kwa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu yupo mkuu wa shirika Padre Vedasto Ngowi, lakini kwa upande wa shirika la Wastigmatini ambao sasa wana mashemasi watatu wamepatikana katika adhimisho hili, yupo vika wa shirika hilo Padre Kefas Mubanga. Na adhimisho hili la misa takatifu linawajia moja kwa moja kupitia Radio Mwangaza katika masafa yale 90.8 na 105.0, lakini pia katika redio Habari Njema ya Jimbo Katoliki la Mbulu, bila kusahau YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Utaweza kufuatilia moja kwa moja kile ambacho kinaendelea katika adhimisho hili.
Tuendelee mpenzi msikilizaji, sisi tuliopo nyumbani na wale ambao tuko katika adhimisho hili kuendelea kuwaombea mashemasi hawa ambao wamepatikana leo, lakini pia kuwaombea hawa mapadi ambao tutawapata hivi punde, ili kweli kazi ya Bwana iweze kutendeka nasi tunufaike na hayo ambayo wao wenyewe wameyachagua. Kama nilivyokujuza ndani ya adhimisho hili, anayekuletea matangazo haya ya moja kwa moja ni mimi Brother Beno. Ukipenda unaweza kuniita mzee wa kanisa. Niko naye hapa Nemes Michael, niko na Bilali, bila kumsahau Deriki. Lakini pia kwa upande wa Radio Habari Njema ambao tuko nao moja kwa moja katika maadhimisho haya, mkurugenzi wa redio hiyo Sister Lucy Sungu yuko tukiwa naye hapa katika adhimisho hili, tukiwaletea moja kwa moja yale yanayojiri kutoka katika parokia ya Mama wa Damu Azizi Kisasa, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tuendelee kuwa pamoja na katika maadhimisho haya tukishiriki kupitia Radio Mwangaza, Radio Habari Njema, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya wanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilianza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Aroni watawale na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka hemani, ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao ulimwenguni, yaani Yesu Kristo, aliye mtume na mkuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake uliowatakasa katika kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kuwatangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa kikuhani na wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya mioyoni mwao Roho Mtakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa kuwekewa mikono na sala hiyo, Mungu ametupatia zawadi ya mapadri wapya 11. Tumshangilie. Basi ninawaomba mapadri wapya wasimame. Watavalishwa mavazi yao ya kipadri, Watarekebishiwa stola zao mnavyoziona, zitakaa vizuri kadiri ya mpadri anapaswa kuvaa. Basi wale ambao wameandaliwa kuwavalisha mapadri hawa wapya wajongee kwa ajili ya kuwavalisha. Wanakwaya, karibuni kwa wimbo.